ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. أما بعد، watukufu Waislam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, nikihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ahibai alkiram, maudhui yetu ya leo tunazungumzia haqiqatu dunya, haqiqatu dunya, uhakika wa maisha ya dunia. Fadunia kama huwa maarufa, dunia ni kama vile ambavyo inajulikana, laisat bidari jazai wafa, ya kwamba dunia siyo sehemu wala nyumba ya malipo. Wa innama hiya daru mihnatun wa ibtila, hakika ya dunia kusudio lake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sehemu ya mitihani na majaribu. Wadhalika lam tukhlaqa lidawamin walbaqa, kwa sababu kwamba dunia ni sehemu ya mitihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuiumba dunia kwa ajili ya kubakia na kusalia milele, bali lizawalin walfana, bali dunia Mwenyezi Mungu ameiweka ni sehemu na nyumba ya kuisha, na kwamba muda wake ni muaddad utakatika. Warawa Tabari an Ibn Jarir fi qawlihi ta'ala, amepokea Imam Tabari kutoka kwa Ibn Jarir kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, kadhalika yubayinu Allahu lakum alayat, vile vile Mwenyezi Mungu anakubainishieni aya zake, la'allakum tatafakkaruna, ili mupate kufikiria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha aya zake katika dunia hii ili Waislamu na waumini wapate kufikiria fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu amebainisha Qur'an, amebainisha aya zake ili Waislamu na waumini wapate kuwa na fikra njema, wafikirie dunia yao na wafikirie na akhira. Kisha akishafikiria Muislamu akiitazama Qur'ani na akautazama ulimwengu, kisha akaitazama Qur'ani na akaitazama akhira, afikirie Muislamu anataka nini mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ahuwa yuridu dunya am yuridu al-akhirah? Je, atachagua dunia baada ya kubainishwa dunia hatari yake, ama itachagua akhira baada ya neema nyingi kubainishwa hapo akhira? Lidhalik Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiweka dunia na kaiweka akhira, kisha Mwenyezi Mungu akabainisha Qur'ani na aya zote, yale mazuri yaliyopo akhira na yale matatizo yaliyopo duniani na mitihani, na akatuambia wazi kwamba dunia haijaletwa hapa kwa ajili kwamba watu waishi bure, wakae tu, waamke wale wanywe tu, lakini kusudio lake kwamba dunia ni sehemu ya mitihani na majaribu. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa ayafahamu haya ndani ya Qur'an aliposema Allah, kadhalika yubayinu Allah, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anabainisha kwenu nyinyi al-ayat, aya zake zote, la'allakum tatafakkaruna, ili mupate kufikiria vyema, fi dunya wal akhirah, muitazame dunia na muitazame akhira, kisha kila mmoja achague kwa ridhaa ya nafsi yake. Qala amma dunya fata'lamuna, ama dunia munajua nyie Waislamu, annaha daru balai thumma fana, ya kwamba hii dunia ni nyumba ya mitihani kisha itakwisha, kila mmoja ataondoka duniani. Wal akhiratu, na akhira, daru jazai thumma baqa, ni nyumba ya malipo kisha mtabakia milele. Fatatafakkaruna fatamaluna lilbaqaya, anayekuwa muumini wa kisawasawa anatakiwa afikirie vyema kisha atende matendo kwa ajili ya nyumba kubakia. Fala yasihu an yuhkama ala hali dunya bima'zali al-akhirah, wala haifai kwa mu'min.
Aliyeisoma Qur'ani, aliyefahamu dini, akaifananisha dunia na akhira, akaona kwamba mimi afadhali nianze na dunia kwanza, akaipotezea akhira. Anatakiwa aitazame akhira. Fa inna Allah ta'ala lam yakhluqaha illa liyubtala biha ibada, Mwenyezi Mungu hakuumba ulimwengu isipokuwa kusudio lake ni kuwaonja waja wake, wayumtahinuhum fiha, na awape mitihani ndani ya dunia, kama qala subhanahu, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, yeye Allah ndiye ambaye ameumba mbingu na ardhi. Yeye Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi ndani ya siku sita. Wa kana arshuhu ala almai, na arshi yake na kiti chake kikiwa juu ya maji. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kusudio lake Mwenyezi Mungu ya kuumba mbingu na ardhi na akatokea ulimwengu wa dunia na akhira, kusudio lake ili atuonje, liyabluwakum, ili Mwenyezi Mungu awajaribu nyie, ayyukum ahsanu amala, ni nani kati yenu ambaye kwamba atatengeneza vitendo vizuri. Kusudio la sisi kuletwa duniani ni kwa ajili ya kufahamika na kujulikaniwa ni kina nani ambao kwamba watatengeneza matendo yaliyo mazuri. Walidhalika qala Allahu azza wa jalla, na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akasema, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, ewe Muislamu wa hakika, basi isikudanganye wewe wala ikakughuri wewe kule kutangatanga kwa makafiri kwenye miji, ukawaona kwamba makafiri wameendelea, wana nyumba nzuri, wana mali nyingi, wana magari ya ghali, maisha yao imeinuka. Mwenyezi Mungu anasema fala wala la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, isikudanganye wala kukughuru utangotango wanaotangatanga makafiri kwenye miji, wanaingia mji huu, wanaingia nchi ile, wanarudi huko, wakienda kule, tunaona kwamba wao wameendelea. Bwana, sisi tumeachwa nyuma sisi. Kwa nini? Wale jamaa wanatengeneza vitu hatari bwana, hata kama uko nyumbani kwako anakuona, hata kama unafanya nini anakushuhudia. Hatuwezi sisi kufanya lolote juu yao. Allah tabaraka wa taala anatuambia la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, isikughuri Muislamu kule kutangatanga kwa makafiri kwenye miji. Mataun qalilun, kwa sababu hayo ni maisha na starehe iliyokuwa ndogo kabisa. Thumma ma'awahum jahannama, kisha mashukio yao na makazi yao yatakayopumzika wao ni jahannam. Wa bi'sal mihad, na hayo ni makazi na mashukio yaliokuwa mabaya kabisa. Lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini wale ambao kwamba walimcha Mola wao duniani, wakaacha kuhadaika na ulimwengu wa dunia, wakaacha kufadhaika na ulimwengu wa dunia, wakamcha Allah tabaraka wa taala. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, iko juu yao pepo inayopita mito chini yake. Khalidina fiha, watabakia humo milele wacha Mungu. Nuzulan min indillah, huo ni ushuko na ugeni unaoshukiwa kwa Allah tabaraka wa taala. Wama inda Allahi khairun lilabrar, na vilivyoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora na ni vyenye furaha zaidi kwa wale ambao kwamba watashika mema. Watukufu wa Islamu, leo tunapata Uislamu tunauona uko na dhaifu, tunaona kwamba si hatuna chetu duniani, tunaona kwamba sisi bana, we kama mwanao hatasoma shule basi umeharibikiwa wewe, afadhali aende atakapokwenda, arudi ale na mkono wa kushoto mtoto wa Kiislamu, arudi aanze kuweka makucha mtoto wa Kiislamu kwa sababu eti amesoma shule, aanze kuvaa trouser katikati ya makalio kwa sababu eti amesoma shule. Na yote hii ni kwa sababu tunaona kwamba sisi bana, hii dunia itatuacha kama si hatutofuata wenzetu kwa nyuma, kama sisi itakuwa namna hii mambo yataharibika. Mwenyezi Mungu anatuambia mataun qalil, tufahamu ya kwamba yote hiyo ni starehe chache kabisa. Thumma ma'awahum jahannam, kisha itakuwa wao mashukio yao ni sio pengine ni jahannam. Wa bi'sal mihad, na sehemu hiyo ni sehemu mbaya ya kushukia. Ama wale watakaomcha Allah wakadumisha ibada, wakalea watoto wao chini ya mfumo wa Uislamu na wakafundisha watoto wao dini ya Allah tabaraka Ama na wale ambao kwamba watamcha Mola, watamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wao malipo yao ni pepo. Allah anasema hivyo, khalidina fiha, watadumu ndani ya pepo hiyo, nuzulan min indillah, na ugeni wao watakuwa wanamshukia Allah tabaraka wa taala. Wama inda Allahi, na vile vyote vizuri vya neema vilivyopo mbele ya Allah tabaraka wa taala, khairun lilabrar, ni bora mno kwa wale waliochuma wema. Hadithun ma rawahu Muslim. Tuipate hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliyopokea Imam Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yu'ta bi an'ami ahli dunya, Mwenyezi Mtume anasema ataletwa aliyeneemeshwa kwa neema za dunia, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Yu'ta bi an'ami ahli dunya, ataletwa mtu siku ya Kiyama yule aliyekuwa na maisha ya juu, aliyeneemeshwa kwa kila njia, min ahli nar, lakini ikawa hukumu yake ni mtu wa motoni. Fayusbighu fi nar, kisha atiwe motoni mara moja, sabghatan, mara moja. Thumma yuqal, kisha aulizwe, aambiwe, ya ibn adam, ewe mwanadamu, hal raaita khairan qat, je, ushawahi kuona mazuri hata siku moja? Baada ya kwamba duniani aliishi maisha ya juu, akawa ni mfalme wa nguvu, anaua anavyotaka, anabakisha anayemtaka, anafanya anachokitaka, ataletwa siku ya Kiyama, kisha ataingizwa motoni mara moja, alafu ataulizwa na Allah tabaraka wa taala, ya bani adam, ewe mwanadamu, hal raaita khairan qat, je, ushawahi kupata mazuri hata mara moja? Hal marra bika naimin qat, je, kuna neema yoyote unaikumbuka ilikupitia kwenye maisha yako? Fayaqulu, atasema la wallahi ya Rabb, hakuna kheri yoyote niliyoikuta kutoka nzaliwe mpaka leo, hakuna neema yoyote niliyoipata mimi kutoka dunia ilipoanza mpaka leo. Anasahau utajiri wote na ufalme wote na nguvu zote kwa sababu ya kosho moja la Jahannam. Wayuta bi ashaddi nnasi busan, kisha ataletwa mtu aliyeishi duniani maisha magumu, maisha ya ufakiri, maisha ya shida, min ahli janna, katika watu wa peponi. Fayusbighu sabghatan, kisha naye ataingizwa peponi mara moja, huyu aliyeishi kwa dhiki duniani na kumcha Allah. Fil janna fayuqalu lah, kisha ataulizwa na Allah tabaraka wa taala, ya bna adam, ewe mwanadamu, hal raaita bu'san qat, je, ushawahi kupitia mashakili na matatizo hata mara moja? Na duniani aliishi kwa dhiki na misukosuko, akatolewa huku akifukuzwa huku, kalala njaa akiamkia njaa, matatizo kila upande, lakini ataulizwa baada ya kuingizwa peponi mara moja tu, je, ushawahi kupitia matatizo hata mara moja duniani? Hal marra bika shiddatun qat, je, kuna tatizo lolote ulipitia kwenye maisha yako wewe? Fayaqulu, atasema la wallah, hapana, na hapo kwa Mola wangu, ya Rabb, ma marra biya bu'sin qattun wala raaitu shiddatun qat, hakuna tatizo lolote lilinigusa mimi duniani, hakuna shida yoyote niliyopitia duniani. Anasahau kwamba aliuawa, anasahau kwamba alitiwa jela, anasahau kwamba alishinda njaa, kwa sababu ya neema za dakika moja ndani ya janna ya Allah tabaraka wa taala inafuta matatizo yote. Ibadullahi almu'minun, waja wa Allah tabaraka wa taala, ad-dunya darul fana, dunia mahma qalat wa mahma nadjat wa mahma surrat, dunia namna itakavyokuwa ndefu kwako ama kwangu, namna itakavyokuwa na furaha na itakavyokuiva, ukaona sasa ushaifikia, fahamu ya kwamba ni nyumba itakayokatika na kuisha. Wal akhiratu, ama hiyo akhira, khairun wa abqa liman ittaqa, ni bora na ni yenye kubakia atakayemcha Allah tabaraka wa taala. Wala tudhlamuna fatila, wala hakuna atakayedhulumiwa hata mfano wa uzani wa kokwa Inapatikaniwa kwenye koko ya tende. Ukishaibambua tende yako, kwenye ile tembe yake pale katikati kuna ukamba mwembamba, huu ndio unaitwa fatila. Siku ya Kiyama hatudhulumiwa yeyote mfano wa fatila. Watukufu Islam, tumcheni Allah tabaraka wa taala na tufahamu ya kwamba hii dunia wallahi itakwisha. Ima unaishi kwa taabu na mateso, ipo siku utaondoka duniani. Ima utaishi kwa furaha, ipo siku utaondoka duniani na utakwenda kuulizwa, je, umeshapitia matatizo duniani wewe? Baada ya kuingizwa jahannam, ay baada ya kuingizwa peponi, wallahi utasema mimi sijagusa matatizo yote. Na ataulizwa aliye-enjoy life yake, je, ushawahi kuenjoy life duniani baada ya kuingizwa motoni? Atasema wallahi sijaenjoy chochote duniani mimi, ila ninachokiona sasa nimeingia kwenye balaa nzito. Ibadullah, ibadullah, ittaqullah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, mcheni Allah subhanahu wa taala. Wala yaghurrannakum taqallubu alladhina kafaru fil bilad, wala kusilete propaganda kwenye akili zenu na kwenye nyoyo zenu na imani zenu, kutangatanga kwa makafiri kwenye miji, ya kwamba mimi bana, wenzetu wamesonga mbele bana, maisha imefunguka kwa wenzetu, sisi tumeachwa nyuma miaka mingi. Masala haya ni kwa sababu ya imani iliyopotoka. Masala haya ni kwa sababu ya vifua ambavyo kwamba havina dini ya Allah tabaraka wa taala. Wa hunaka ahlu Gaza, na hapa sisi tunakula raha, wenzetu kwenye ardhi ya Gaza wanaishi kwenye moshi na kwenye kifusi cha kuta za nyumba. Sisi wala hata siku moja kwa mkono wa mikono, Allahumma unsur ikhwanana fi Falastin. Hawezi Muislamu kusema hivyo pia. Yani hatuwezi kufanya jambo na hata kuomba dua pia hatuwezi. Wale hasa wenyewe wale, hao ndio Waislamu waliobakia. Hata ikiwa hatuwezi jambo, basi tuombe hata dua. Fa wallah, wataulizwa watu wa Gaza, mshapitia matatizo ya duniani? Watasema kalla wallahi ya Rabb, hatujawahi pitia madhiki sisi duniani, kwa sababu ya janna wanayoingia. Watu wanakufa wanacheka, unafikiria masahara haya? Wataulizwa na Allah tabaraka wa taala, wanaoleta dhulma ile, je, mshawahi kupitia furaha duniani? Wallahi watasema hatujawahi kupitia furaha duniani. Na leo wao ndio wamekuwa jeuri kwenye dunia, lakini Allah tabaraka wa taala atawalipa wacha Mungu siku ya Kiyama. Watukufu Islam, ad-dunya darul fana, dunia ni nyumba itakayokwisha. Wal akhirah, na akhirah, darul baqa, ni nyumba itakayobakia. Na wenzetu wanaipata akhira na janna ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu almu'in wal musaddiq. Watukufu Islam, nikihusia nafsi yangu mara ya pili kumcha Allah tabaraka wa taala na kuzusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah jalla jalaluhu. Wa'lamu, na kisha mufahamu nyote ya kwamba khairun nas, mwanadamu aliyekuwa bora, man tala umruhu, ni yule ambaye kwamba Allah atampatia umri mrefu, wa hasuna amaluhu, kisha matendo yake yakawa ni mazuri. Mwanadamu aliyekuwa mzuri ni yule Allah atakayepatia umri, kisha matendo yake yaambatana na umri wake, matendo yake yawe ni mazuri. Wallahi hakuna kheri yoyote kama sisi hatutotengeneza a'malu akhirah. Haitakuwa na kheri yoyote ikiwa sisi dini ya Allah itakuwa na unyonge na tumekuwa kimya. Leo sisi kimsikiti tu kimetushinda hiki, Kuimarisha swala imekuwa balaa. Wenzetu wanatoka duniani wanaambia watoto wao sallu maghrib, sallu maghrib, na hapo alipo anatirizika damu kwa sababu ya sarukh. Lakini pamoja kwamba anaaga dunia anawaambia watu wake salini maghrib. Leo sisi tuko kwenye amani, swala zinapita tunavyotaka. Muislamu zama hizi ana huzuni kubwa simu yake atakapojifunga password akaikosea, anakuwa na dhiki simu yake imelock password, haina password imesahau na amejaribu jaribu ikalock, anakuwa na dhiki kwenye moyo wake, huzuni. Lakini hana huzuni kwa sababu ya salatul fajr, hana huzuni kwa sababu ya salatul dhuhur, hana huzuni kwamba amekaa na salatul jumaa imempita au ishapita, hana huzuni. Lakini Muislamu huyu anakuwa mnyonge, amepoteza simu. Bwana na tukutuku simu yangu ikaangukia, sijui anaomba wiki nzima, eti huyu pia ni Muislamu. Lau taalamuna ma a'lamu, Mtume anawaambia masahaba zake, enyi masahaba zangu, lau ingelikuwa wallahi mnafahamu ninachokifahamu mimi, labakaitum kathira, mungenilia sana, wala dhahiktum qalila, na muda mchache ndio mngefurahia. Lau taalamuna haqiqata jahannam, lau mngelifahamu uhakika wa jahannam, la sarikha ahadukum hatta yanqatia sauta, wallahi kila mmoja wenu angelipiga ukelele mpaka sauti yake ikaisha. Wala salla hatta yankasira salba, na vile vile mwanadamu huyu angesimama kuswali mpaka mgongo ukavunjika. Lau ingelikuwa tumeifahamu jahannam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.